Bwana asifiwe. Niite Michael David, Michael David Mbabazi. Nakujia mi ni msanii, nafanya muziki gospel. Nimependa nikuambie kitu kimoya. Jua kwamba usipimake zarau present, usizarau the present ya mtu. Juu present ya mtu ni fumbo. Present ya mtu ni ya mazarau, present ya mtu ni ya kuchekelewa, present ya mtu ni ya mazarau na haioneshe future ya mtu. Ningekushauria kwamba mu present ya mtu kamata picha ukuwe naye, itakuwa kumbukumbu yako kesho. So haujui kama ule mtu atakuwa nani. Tukafata historia za ba president wa leo, basanii bakubwa leo, utaangalia present yao ilikuwa kama mubaya sana, na bale wenye walikuwa na mzarau kabisa wakati ya zamani habakukuwaka leo hawezi pata audience, hawezi pata ile fursa ya kusema kuwe naye. So nimependa nikwambie, kamata present ya mtu upichiwe naye foto, juu kesho utakuja utajuta. Nikupe mfano ya Daudi katika Biblia. Angalia Daudi. Daudi balikuwa namjua kama vile mungere msho, wa kuchunga makondoo, kuchunga mambuzi. Ilikuwa ni mupresent. Alikuwa ananuka mikoyo, alikuwa ananuka mambuzi. Lakini wakati Daudi alikuwa mfalme, bali walikuwa namjua mwa ile tapi yake ya kuwa anachunga mambuzi, hawakupataka access ya kumsogelea. So mwenye alipata access ni mwenye alikuwa rafiki yake ile kipindi na angali na windiwa, Jonathan mtoto wa Sauli. Si unajua Jonathan alikuwa mtoto wa Sauli na akakuwa rafiki wa Daudi. Na alipokuwa rafiki wa Daudi, na ile urafiki wakati Daudi alikuwa mfalme, akajikaza au kokote. Nimekupa mfano tu, nimekwambia usizarau present ya mtu, jua kwamba present ni fumbo, future ni fumbo. Leo unamdharau, kesho hujui atakuwa nani. Kamata foto naye, kamata picha naye ambayo itakuwa kama vile kumbukumbu kesho, na itakupatia fununi, itakukotea maconnaissance na kugarder relation ni ya maana. Niite Michael David Mbabazi, mwimbaji wa gospel dunia mzima, na Mungu akubariki.